Hii ni Maisha Kamili.
Tutakufungulia Biblia.
Uyaone maisha.
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi. Tunakwenda kutoa hitimisho na kumalizia somo la wiki hii. Japo somo la wiki hii bwana msemaji.
Somo la wiki hii.
Famous mstari ule. Chagueni hivi leo.
Chagueni.
Tunamalizia.
Unasahauje bwana?
Sawa.
Tunamalizia.
Amen.
Basi kabla ya kumaliza tupate ombi.
Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunalitukuza jina lako, maana wewe ni pendo, unatupenda, umetuleta tena siku ya leo tumalize somo.
Amina.
Baba, tunapomaliza maliza nasi, tunamwombea mfuatiliaji wetu naye apate haya tunayopata kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Amina, amina. Tunataka tuzungumzie leo tunapohitimisha Mungu mwenye wivu mtakatifu.
Mungu mwenye wivu mtakatifu.
Mwenye wivu mtakatifu.
Swali la kwanza, Yoshua 4:24 mstari 19, tunapata usemi huu: yeye Bwana ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwenye wivu. Hivi ina maana gani kwako? Ina maana gani kusikia kwamba Mungu ni mwenye wivu?
Kusikia Mungu mwenye wivu, naomba nianze kujibu katika kitabu cha Kutoka pale ile sura ya 20 alipokuwa anasema, akanena maneno haya yote, akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Yaani hebu ona niliyokufanyia haya. Acha kwamba hebu nitumikie, nitumikie. Anaonyesha upendo wake. Yeye ndo aliyekuumba, yeye ndo aliyekutoa, aliyekufanyia vitu vyote. Na tunasoma kitabu cha Yoshua, ndiye aliyekupigania, aliyekufanyia hivi. Alafu bado ibada yako unaitoa kwa miungu. Yaani kwamba umeshindwa kunitambua kwamba mimi ndio ambaye nimekusaidia yote huko, niliyekufanyia yote haya. Na ndio maana nadai ibada.
Sasa lakini mimi nakutumikia, nitakutumikia, lakini hawa nao si nao wanahitaji upendo.
Huwezi ukatumikia mabwana wawili. Anayetakiwa kutumikiwa ni mmoja tu.
Na
Wivu, hivi huo wivu una upendo gani huko ndani? Huo wivu. Mbona wewe hujasikia mtu anasema huyu mwanaume ana wivu sana?
yaani kinacholeta wivu ni vitu ambavyo vinafanyika. Kwa mfano, Mungu ndiye aliyeumba.
Wivu ni mzuri lakini.
Sasa kama yeye ndiye ameumba, anakuja mwingine sasa ndio anataka tena afaidi wakati muumbaji ni yeye.
Afaidi. Kuna kitu hapo anasema afaidi.
Afaidi.
Afaidi kwamba sasa ha?
Kwa hiyo yeye ni mchoyo.
Ni Mungu ni mwenye wivu.
Mungu ni mchoyo.
Amemtoa mtu kwenye ha?
Hataki mwingine afaidike. Hataki mwingine afaidike.
Haya, basi nitoe hiyo kauli. Yaani
Tetea tu, yani sitaki utoke kwenye mstari. Sio kama nataka utoke mstari. Ni kauli nzuri tu. Kivipi wewe tetea? Maana nasema Mungu ni mwenye wivu na mtakatifu. Wewe unasema ni sawa na halali.
Okay, sawa. Kufaidi ni kwamba Mungu ametuambia tumwabudu. Tunapoenda kuabudu miungu mingine wakati ibada amesema tumwabudu yeye. Sasa yule atafaidi ibada ambayo inatakiwa iende kwa Mungu. Ndio Mungu sasa hataki. Atakiwa aabudiwe yeye kwa matendo yake aliyoyatenda. Ameumba kwanza. Mimi naanza kwenye uumbaji. Wanaotaka waabudiwe miungu mingine wamemuumba nani?
Mimi nimekutolea mahali. Kwa nani mwingine alikutolea mahali? Mimi nimekutoa kwa mi naona upendo asili yake unamthamini mpendwa katika upekee wake.
Okay.
Na unataka ujimimine, ujitoe kwake, na yule na aitikie vivyo hivyo. Ndio ina asili yake hiyo. Kwa hiyo ina exclusivity, yani ina upekee, inawatenga wengine ili kuambatana na huyu. Na upendo wa kindoa wa kiagano, Mungu na watu wake, una sura ya kuwaona hao wengine wakiingia humu ndani wanaharibu. Sio cha wote.
Ni kweli wanaharibu.
Huu moyo sio wa wote, wanaharibu.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe hao wengine ni washindani,
Washindani waharibifu.
wanatafuta huyu mke ndio wanufaike naye, wafaidi naye.
Lakini mke ni wa mmoja, mume ni wa mmoja. Mungu ni wa watu wake na watu wake ni wa Mungu tu. Mingine inayokuja hata kama inakuja kwa sura nzuri, ni mishindani, ni muovu, inakutoa huko. Na huwezi kuwatumikia wawili, mabwana wawili. Kwa hiyo inakutoa huko. Unaenda kule. Sasa yule anayestahili moyo wako, moyo wako ni yule anayekupenda, si ndio hivyo? Na nani aliyekupenda zaidi kuliko wote? Yule aliyetoa mahari kubwa, si ndio? Wengine si waliogopa, alisema bei kubwa sana. Yesu alitoa damu yote. Kwa hiyo sasa ana wivu, ni kweli, amewekeza, amependa, na mwingine akija anaharibu mboga, ni sawa. Na kama hana wivu basi hathamini. Haya, sasa tunaanza kuja hii miungu ambayo Mungu inamtia wivu. Hebu itaje kidogo.
Miungu ya sex, miungu ya pesa, miungu ya power.
kama sex, Inaondoa moyo.
Inaondoa moyo.
Okay. Sasa twende kwenye swali lingine. Huu wivu kwa kweli Mungu ana wivu. Kwa hiyo uhuru wa kumkataa haupo. Hujaona mtu anafungiwa ndani ya nyumba, anaogopa asije kanani. Uhuru wa kumchagua Mungu upo haupo?
Upo.
Upo.
Hivi Yoshua anaposema chagueni Mungu hivi bado wale watu wako huru na bado anawaambia iondoeni hiyo miungu.
Wako huru.
Wako huru, na endapo utamchagua basi ondoa. Unaweza ukakataa usimchague, endelea na wako, lakini ukimchagua Ondoa miungu mingine.
ondoa. Ukimchagua ondoa, sio ubaki naye.
Haya. Kwa hiyo tuko huru.
Tuko huru.
Na huu uhuru ni wakati ule wa kubatizwa tu ndio unanyosha mkono, au hata ukiendelea baada ya hapo bado uko huru kuendelea kukaa kwenye upendo au kutoka?
Hata hapo bado uko huru kuendelea katika upendo.
Hulazimishwi.
Au lazimishwi.
Kwa hiyo kila siku tunachagua kumpenda.
Kila siku ni uchaguzi.
Kila siku tunachagua kumtumikia.
Kila siku, kila siku.
Eti leo wewe umechagua kumtumikia mke wako leo? Umechagua au umelazimishwa?
Nimechagua.
Kwa hiari tu umemtumikia?
Kwa hiari.
Ah, wewe bado. Ngoja tuendelee hili lingine sasa. Umeona maisha ya Yoshua na kizazi kile, waliona kazi ya Mungu, si ndio? Na waliona mfano wa yani kazi ya Mungu katika Yoshua na nini, na hawakuwa na miungu mingine, walimtumikia Mungu. Ndivyo hadithi inavyomalizika. Wewe ungependa unapomaliza maisha yako watu wafikie yaani kama matokeo ya maisha yako watu wachukue watu wafikie maamuzi gani, wafanye maamuzi gani kwa jinsi walivyokuona ulivyoishi, ulivyohitimisha maisha yako, unataka waondoke na nini na urithi gani kutoka kwako? Hebu kila mmoja kabla hii, na hii kitu itachezwa siku hiyo utakapokufa, itakuwa kwenye mtandao mpaka siku hiyo.
Amen.
Sema toka moyoni mwako, unataka ukumbuke kwa lipi?
Mimi nataka nikumbukwe kwa kusema ukweli ule bila kujali unamwambia nani, nani anakusikia, ukimtumikia Bwana hata kama inakugharimu.
Haleluya, haleluya. Ukimtumikia Bwana hata kama unakugharimu. Hapo kunigusa.
Mimi kwa kweli natamani watu wanikumbuke kwa namna ambavyo nimeonyesha upendo wa Kristo katika maisha ya watu,
Haleluya.
kugusa maisha yao.
Amen.
Mimi nataka watu wanikumbuke kwa jinsi nilivyokuwa mwaminifu katika kulihudumia neno.
Amina.
Rafiki yangu, sijui tukuachie na wewe hilo swali, ungependa ukumbukwe kwa lipi? Kama unaweza ukaacha hapo, nasi tutabarikiwa tutakaposikia kutoka kwako. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya kitabu cha Yoshua masomo 13 ambayo mwishoni ametuita tuchague tutamtumikia nani. Kila mmoja wetu ametoa kauli na mwenzetu yuko hapo kutoa kauli ya namna anavyotaka kukutumikia kama ulivyomuita, lakini namna pia anavyotaka kukumbukwa kwa utumishi huo ulimwitia. Baba, neema, kuijua neema Tupe kuijua ili utumishi wetu uwe ni wa hiari, wa kuchagua kwa kupenda, na tukafanye vizuri, na hata vizazi vingine vikatiwe moyo kuiga mfano huo. Bariki mwenzetu ambaye pia yuko katika bonde la kukata maneno, anatakiwa kuachana na hiyo miungu, anatakiwa kuachana na vipaumbele vingine na kuweka la kwako mbele. Mpe kuchagua leo, na tuandae kwa masomo mengine yaliyoko mbele yetu katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hichi, tumefikia tamati.
Yes.
Lakini mwisho wa jambo moja ni mwanzo wa jambo jingine.
Amen.
Tunaingia robo ya kwanza 2026, tumemaliza 20 ile mwaka mpya.
Amina, amina, amina. Kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Tunaingia katika somo jingine, lakini hatumalizi. Tunaingia ni mwendelezo, hatutoki.
Hatutoki hapa.
Inasema kuunganisha mbingu na dunia, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai.
Kuunganisha mbingu na dunia na Wakolosai.
Usiache pia nawe kupata nakala yako katika tumia vitabu ABC.
Amina. Kitabu cha Wafilipi nakipenda sana. Oh, kitakuwa vizuri.
Sawa sawa, tutapata nakala yako hiyo.
Amina.
Tushirikiane pamoja. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mimi ni Arnold Rubinza.
Na mimi Enos Makalindile.
Nami Geoffrey Omondi.
Amina.